Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Shurutu Sala wa Arkanuha wa Wajibatuha, na bado tunaendelea katika kuelezea maana ya Suratul Fatiha. Katika kikao kilichopita tulielezea maana ya basmala, bismillahir rahmanir rahim, na tunaendelea leo. Qala rahimahullah Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema, wa qawluhu alhamdulillah, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillah, maana yake alhamdu sana, ni sifa njema. Wal alifu wal lam, ile alif na lam katika alhamdu li istighraq, yani zimekuja kwa maana ya kukusanya jamii al mahamidi, imekuja kwa maana ya kukusanya na kujumuisha sifa zote njema zake Allah. Wa amma aljamilu alladhi la sun'a lahu fihi, ama uzuri ambao mtu hana mchango wowote katika kuupata, mithlul jamal, kama vile uzuri, urembo, wa nahwihi, na mfano wake, fathanau bihi yusamma madhan la hamdan, basi kusifiwa kwa hilo huitwa madhi, yani kusifiwa tu na sio hamd, sifa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu utataja himd na binadamu ni madh. Tayib. Kisha Sheikh Al-Badr aeleza sasa maneno kama haya, anasema hamdul ibadi rabbahum ibadatun, sifa na shukrani za waja kwa Mola wao ni ibada. Wa huwa min tauhidil uluhiyya, na hii ni miongoni mwa tauhidi ya uungu, alladhi, ambao kwamba huwa tauhidullahi bi af'ali al-ibad, ni kule kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo ya waja. Wallahu subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala huwa ahlul hamdi wathanaa, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye kwamba aliyetukuka mwenye kustahiki sifa njema na shukrani. Ala kulli ni'matin hasalat lilibadi, kwa kila neema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapatia waja wake. Sawaun kana li ahadin min alibadi, haijalishi kama mmoja wa waja, sababun fiha au lam yakun, alikuwa ni sababu ndani yake au hakuwa nayo. Kwa sababu gani? Lianna alfadla fi dhalika kullihi, kwani fadla yote katika jambo hilo lote lillahi subhanahu wa ta'ala, ni ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliyetakasika. Kama qala ta'ala, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wama bikum min ni'matin famin Allah, na neema yoyote mulio nayo inatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam fi wasiyati Ibn Abbas, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika wasia yake kumuhusia Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, anamwambia wa'lam, najua anna al-ummata, lau umma wote, lau ijtama'u ala an yanfa'uka, lau umma wote wangelikusanyika ili wakufae kwa jambo fulani, wataka kukunufaisha wewe kwa jambo fulani, lam yanfa'uka, hawataweza kukufaidisha, hawataweza kukunufaisha, illa bishai'in qad katabahu Allahu laka, isipokuwa kwa kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kukiandika kwako wewe. Kwa hivyo ndio Sheikh anasema fajami'ul mahamidi ala alhaqiqati lillah, basi sifa zote kwa hakika ni za nani? Zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa subhanahu wahdahu, kwani yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala almahmudu ala kulli hali, ndiye ambaye kwamba anastahiki kusifiwa katika kila hali. Wa amma alibadu, ama kuhusu hawa waja sasa, fama kana minhum min jamilin ikhtiyari, yale mazuri ambayo kwamba ni ya khiari yanayotokana kwa wao, kalbirri, kama vile wema, mtu amefanya wema, wal ihsan, ama mtu amefanya ihsan, wa fil ma'ruf, au mtu amefanya mambo ya kheri, fa innahum yuhmadun, hao pia husifiwa, wa yuthna alaihim fihi, na hupongezwa kwa yale ambayo kwamba waliofanya nini, waliofanya. Wama kana fihi min jamilin la sun'a lahum fihi, lakini yale mazuri ambayo hawana mchango wote ndani yake, kaljamali, kama uzuri, wa husnil khilqati, au umbile zuri, fa innahum yuhmaduna fihi, wao husifiwa kwayo, lakini kwa njia ya kupewa sifa kama maelezo. Wala yuhmaduna alayhi, lakini hawahesabiwi kustahiki kusifiwa kwa hilo. Kisha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab baada ya kuelezea hiki kilima cha alhamdulillah, sasa anaendelea wa qawluhu rabbil alamin, wa qawluhu rabbil alamin, na kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema rabbil alamin, ar-rabbu huwa al-ma'bud, Rabb ni anayeabudiwa, al-khaliqu muumba, ar-raziqu mwenye kuruzuku, al-maliku mfalme mmiliki, al-mutasarrifu msimamizi wa mambo yote, murabbi jami'il khalqi bin ni'am, anayewalea viumbe wote kwa neema zake. Alalamina, neno maana alalamin, kullun ma siwa Allahi alamun, kila kitu kilicho kinyume na Mwenyezi Mungu ni ulimwengu, ni kiumbe. Wa huwa rabbul jami', naye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola wa viumbe vyote. Ndio Sheikh anasema Al-Badr katika kuelezea maneno haya anasema wa hadha fihi tauhidu rububiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Hi rabbil alamin, na hili lina tauhidi ya rububia, rububia yake na majina yake na sifa zake. Fa inna tauhida rububiyyati, kwani hii tauhidi ya rububia ni kule kuthibitisha yeye peke yake. Ona, tauhiduhu biaf'alihi subhanahu wa ta'ala, ni kuthibitisha yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo vyake. Fahuwa wahidun fil khalqi, basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ni mmoja katika kuumba. Warizqi, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja katika kuruzuku. Wal ihyai wal imatati, yeye Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake ndiye mwenye kuhuisha na mwenye kufisha. La sharika lahu fi rububiyatihi, Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika katika rububia yake, yani katika uungu wa kuumba na kutawala, Allah hana mshirika. Wala sharika lahu fil uluhiyati, wala Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika katika uluhia yake, yani vipi? Katika uungu wa kuabudiwa, yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walahu subhanahu wa ta'ala al-asmaul husna, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye majina mazuri zaidi. Asmaullah alhusna, yeye ndio mwenye majina mazuri zaidi.
Wasifatul ula, na sifa ambazo kwamba zilizotukufu zaidi. Waqad jaa fi hadhihi alaya, ndio Sheikh anasema na imekuja katika aya kama hii, alhamdulillahi rabbil alamin, ismanin min asma'illah. Hii neno alhamdulillahi rabbil alamin imekuja majina mangapi? Mawili katika aya moja, katika majina ya Mwenyezi Mungu. Nayo majina gani? Wahuma Allahu na Ar-Rabbu. Alhamdulillah, hiyo Allah. Rabbi, hilo jina la pili, Rabbil alamin, imekuja majina mawili. Waqad qala Allahu azza wa jalla, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile amesema salamun qawlan min rabbin rahim. Salam hiyo ndiyo kauli ambayo kwamba itokayo kwa Mola mlezi mwenye kurehemu. Basi inshallah leo tumesoma maana ya alhamdulillahi rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia katika kile tutakachokuja, tutaendelea aya inayofuata, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Basi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.